Kugusa na kurudisha, yani ni sekunde. Na hii nimefanya kusudi itokee ili muone teknolojia inavyofanya kazi. Baada ya kusema haya, mimi nilikuwa natambika. Mheshimiwa Naibu Waziri, nikuombe tena kwa heshima na taadhima, kwa sababu uwanja huu ilikuwa sio rahisi kwa jemedali kama huyu Mzee Suleiman aingie kienyeji yenyeji tu. Ilikuwa lazima tumtengenezee mazingira haje kuzungumza na Watanzania uwanja ukiwa safi. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Waziri wetu. Waziri, najua itifaki imezingatiwa. Kwa mamlaka nilionayo kama mjomba, kwa heshima naomba mimi kama mjomba nikunyanyue na kusubiri pale tuzungumze na sisi. Picha, picha.
Very interesting. Ndugu yangu Mheshimiwa Peter Mwikabo Waitara, Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, unayeshughulikia masuala ya elimu. Ndugu yangu Josephat Kandege, Naibu Waziri Ofisi ya TAMISEMI unayoshughulikia afya na miundombinu. Dr. Akwilapo, tunakushukuru sana, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Ndugu yangu Gerald Mweri, Naibu Katibu Mkuu, lakini hapa leo ukimwakilisha Katibu Mkuu, na wewe ukiwa mbobezi katika masuala ya elimu. Ndugu yetu Ludigija, mkuu wetu wa wilaya ya Ilala, lakini hapa leo ukimwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu yangu Godwin Gondwe, mkuu wa wilaya ya Temeke. Dadangu Jokate, mkuu wa wilaya ninakotoka mimi, wilaya ya Kisarawe, mwenyekiti wa maafisa elimu mikoa yote. Dadangu kutoka Mtwara, tunakushukuru sana. Ndugu yangu Deus, katibu mkuu wa chama cha walimu, chama ambacho kinashika dhamana ya kuhakikisha walimu wanafanya kazi zao kwa utulivu na mawasiliano mazuri. Dr. Samsone mpambanaji, katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania, kwa hakika kazi yako ni ya kutukuka sana. Ndugu yangu Julius Nestori, mkurugenzi wetu unaoshughulikia masuala ya elimu ofisi ya TAMISEMI. Ndugu yangu Abdulmalik Morel, mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link, hongera sana kwa kazi kubwa unaendelea kuifanya. Lakini maafisa elimu wote wa mikoa yote kutoka Tanzania, ambayo shughuli yetu hii ya leo tunaifanya, nyinyi ndio mmewezesha kwa kiwango kikubwa sana. Masio wetu wote ambao ni washukuru sana, kwanza kwa kukubali kufanya kazi karibu zaidi na serikali. Nafahamu mna kazi nyingi na majukumu mengi, lakini kwa kipindi chote mmekuwa karibu sana na serikali, tunafarijika sana. Na binafsi ofisi yangu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais niseme ninafarijika sana na taasisi zote za umma, lakini private sector jinsi gani zimehakikisha kwamba jukumu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anaolifanya kwa Watanzania, ninyi mmekuwa bega kwa bega kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Wakurugenzi wetu wote kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Elimu, pamoja na wale wakurugenzi kutoka katika Baraza la Mitihani, timu ya wadau wote wa maendeleo mliokuwepo humu ndani, walimu wetu wa kutoka shule mbalimbali za sekondari na shule za msingi waliokuwepo humu ndani, lakini maafisa elimu wetu wao kutoka wilaya mbalimbali ambao mmekuwepo humu ndani, wale walimu ambao wamekuja katika tuzo, kwa vile mmefanya kazi kubwa sana mlioifanya katika mwaka huu na mwaka wa jana, vijana wetu ambao mmekuwa mahiri na mmekuwa vinara, wale wa O level na A level, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Ndugu zangu, awali ya yote binafsi naomba kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Mola ambaye ametuwezesha leo siku muhimu tumeweza kukutana na umma huu mkubwa sana, nikifahamu wazi kwamba tukio hili ni tukio kubwa la kihistoria katika nchi yetu, lakini nikifahamu kwamba uwakilishi watu wametoka katika mikoa mbalimbali na kutoka kwenu huku nasi kutegemea kama ukumbi ungejaa hivi mpaka umefurika, ni kwamba jambo hili ni jema kama Watanzania, ni jambo jema, lakini ni jambo la kizalendo, lakini jambo jema pale tunapojielekeza katika uchumi wa kati tulioingia hivi sasa na kutaka kuimarisha zaidi. Ni jambo jema tunaposema katika swala zima la kuwekeza uchumi wetu kupitia uchumi wa viwanda. Ni jambo jema kwa sababu tunaposema tunahitaji kukuza rasilimali watu, lazima wapite katika mchakato wa elimu. Sasa leo hii tunapofanya siku maalum ya tuzo za elimu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo serikali imeamua kulitekeleza jambo hili kwa upana wake, ndugu zangu wote nawashukuru sana, Mungu awalipe sana ndugu zangu. Ndugu zangu, tumeweka historia. Jambo hili wakati natoa maelekezo mara ya kwanza, kuna watu wengine walikuwa hawaamini kama linaweza kufanyika, na hakika lilikuwa linanigusa sana katika ndoto zangu, na kwa sababu nafahamu wazi hakuna kazi kubwa ambayo binadamu anaweza kuifanya ni kazi ya uwekezaji katika elimu. Na nakumbuka safari yetu ilipoanza, wakati nakumbuka mkutano wetu tulifanya kule, nilialikwa kama mgeni rasmi Mwanza na Tapie, ambapo tuliongea mambo mengi sana, na katika hayo nilieleza wazi juhudi iliyofanywa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye amenipa mimi na dadangu pacha wangu Mama Ndalichako kuweza kuifanya katika kipindi hichi Mheshimiwa Rais alipokuwa madarakani katika awamu ya kwanza. Nilizungumza wazi katika mkutano ule kwamba tuna safari tunayokwenda kama Watanzania, na nilisema kipindi kile, katika mtu ambaye ni shabiki wa private school, mimi ni shabiki mkubwa sana, na nimekuwa shabiki wa private school ni kwa sababu nikifahamu nchi yetu zamani, vijana wanatoka Tanzania wanaenda Nairobi, wanaenda Kampala, wanaenda nchi mbalimbali kwa ajili ya kupata elimu. Lakini leo hii Tanzania yetu sasa watu binafsi wamewekeza katika shule nzuri. Sasa hatuoni mzazi wa Kitanzania anaoenda nje ya nchi kumpeleka mtoto wake kwa ajili ya elimu. Nilizungumza wazi siku nikiwa Mwanza, jambo hili limenifurahisha sana. Lakini nikasema tena, mimi na dadangu Ndalichako tumepewa mipaka ya kazi. Mwenzangu akitoa swala zima la uwekaji wa sera, miongozo na utoaji wa miongozo na kusimamia elimu katika vyuo vya kati na vyuo vya juu. Na mimi Mheshimiwa Rais amenipa jukumu la utekelezaji wa sera, kuanzia kusimamia elimu kuanzia shule za awali mpaka kidato cha sita. Nilisema uwekezaji katika private sector umesababisha elimu nchini mwetu kwanza kutengeneza ajira kwa walimu mbalimbali na kutengeneza soko la watu wetu kuweza kubaki kama ni fedha zinabaki ndani ya nchi. Lakini uwekezaji aliokuja nao Dr. John Pombe Joseph Magufuli unakuja kubadilisha sura ya nchi yetu. Na nilisema wazi kwamba toka tulipoanza Januari 2016 Dr. John Pombe Magufuli amekuja na ajenda ya kumsaidia Mtanzania maskini, the voiceless people, ambao kipindi kirefu sana wengi walikuwa wanakosa kupata fursa ya elimu ipasavyo. Na Mheshimiwa Rais ajenda yake toka alipoingia katika serikali ya awamu ya tano alijielekeza swala zima la kutoa elimu bila malipo kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Na hiyo aliwekeza katika maeneo mawili tofauti. Alielekeza katika swala zima la kuhakikisha kwamba kila mwezi tulianza na kutoa wastani wa shilingi bilioni 20.83 ambayo iliweza kwa ajili ya kusaidia mchakato wa elimu, vijana waweze kupata elimu bila malipo, kutoa gharama za ada, gharama za mitihani. Tuna vijana wetu ndugu zangu wa Tanzania, wengine walikuwa wanakosa siku za nyuma hata vyeti vyao vya form 6 na form 4 wanapomaliza kwa sababu hajalipa gharama za ada. Na vijana wengine hata zikitokea nafasi za kwenda JKT, kwenda maeneo mengine, walikuwa wanakosa fursa sababu cheti chake hata matokeo yake hajapata. Na jambo hili ndugu zangu, naomba niwaambie, kuna watoto wengi wa maskini wengine leo hii inawezekana tunaona mitihani ni kwa sababu wazazi wao walishindwa kuwagharamia katika elimu. Na mfano mzuri, mwaka 2016 mpango wa elimu bila malipo ulivyoanza, ndio tulishuhudia baadhi ya shule zikisajili wanafunzi wengi na wengine wamevuka umri. Kwa mfano nitoe mfano wa shule ya Maji Matitu. Malengo ilikuwa inakisia kusajili wanafunzi takriban 460. Wakati naenda kuitembelea 2016 Januari, ilisajili wanafunzi 1200 kwa mara ya kwanza. Lakini ilikuwa sio shule moja hiyo, ni shule nyingi sana. Lakini vijana hali kadhalika wa sekondari, hata wale ambao wanamaliza matokeo yao ya darasa la saba. Na ilifika wakati mwingine mpaka wazazi kufanya ushawishi kwa watoto wao wengine wasifanye mitihani vizuri kwa sababu watashindwa kuwagharamia gharama za mitihani. Mpango wa kutoa kipengine wastani wa shilingi bilioni 20.83. Baadaye fedha zikaongezeka zaidi ya shilingi bilioni 23.86 hivi sasa. Mpaka tunapofunga mahesabu mwezi wa sita, zaidi ya shilingi trilioni 1.09 zimetolewa na serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kusaidia sekta ya elimu. Licha ya kusaidia gharama, lakini vile vile responsibility allowance kwa wakuu wa shule wetu wa msingi, sekondari na wale waratibu elimu kata. Ndugu zangu, haijawahi kutokea ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Piga makofi tafadhali. Hili ni jambo kubwa. Lakini sio hicho Mheshimiwa Rais alichokifanya ni la ziada, uwekezaji wa miundombinu. Mpaka tunafika mwezi wa tano zaidi ya shilingi bilioni 588 iliyotolewa kwa ajili ya kujenga madarasa, vyoo, mabwalo, mabweni na nyumba za walimu. Na tarehe 26 mwezi wa sita ametoa zaidi ya shilingi bilioni 176 kuendelea kuwekeza tena katika miundombinu. Leo hii tunafahamu mliokuwa wengi humu, wengine tulisoma katika shule mbalimbali, shule ya Pugu, shule ya Binaki, Garanos, Loyora, Mzumbe, Kibaha, Mtwara, Tanga, Arusha, Morogoro. Shule hizi zote zilipoteza umaarufu wake. Ukienda katika shule kongwe zilikuwa hazitamaniki. Dr. John Pombe Magufuli alielekeza karabati shule zote Tanzania. Na kila shule tumetumia wastani wa shilingi milioni 800 mpaka bilioni 2 kutokana na uchakavu wa shule. Mpaka leo hii shule ambazo tayari zimekamilika kukarabati shule 73 na shule 13 zingine ujenzi unaendelea. Kati ya shule kongwe 89, maana yake shule 73 ukarabati umekamilika, shule 16 ujenzi unaendelea, shule 13 ujenzi unaendelea. Kati ya shule 89 tunaainisha, tumebakia na shule 3 pekee. Piga makofi tafadhali. Eneo hilo tumetumia zaidi ya shilingi bilioni 89 kufanya ukarabati. Leo hii nenda Garanosi, kaiangalie Garanosi ya mwanzo na Garanosi ya sasa. Kaangalia Usagara ya mwanzo na Usagara ya sasa. Kaangalia Iyunga ya mwanzo pale Mbeya na Iyunga ya sasa. Angalia Mpanda Girls ya mwanzo na Mpanda ya sasa. Angalia Mtwara Tech ya mwanzo na ya sasa hivi.
Nenda pale Morogoro Sekondari, nenda Kilosa Sekondari, nenda Ifakara Sekondari, nenda Dakawa Sekondari, nenda Minaki Sekondari, nenda Kibaha Sekondari, nenda Pugu Sekondari, nenda Ruvu Sekondari, nenda Bagamoyo Sekondari, nenda Kibiti Sekondari. Nchi nzima shule zilikuwa zimepoteza umaarufu, sasa zimerudi katika viwango vyake vya ajabu sana. Tumetengeneza mazingira mazuri ya kujifunzia na kufundishia. Lakini tumejielekeza katika shule za kata kuanza kujenga mabweni na madarasa mapya. Tumezi upgrade shule za kata ambazo mwanzo zingine zilikuwa na miundombinu sio wezeshi sana. Tumejielekeza katika shule za msingi kufanya kazi kubwa sana. Tumejielekeza kuwezesha waratibu elimu kata, waratibu wote kata zote nchi nzima, kila mratibu kumpatia pikipiki yake aweze kufanya kazi yake vizuri. Tumejielekeza maafisa elimu wote nchi nzima, mikoa yote, kuwapatia magari mapya waweze kusimamia elimu vizuri ndani ya Tanzania. Na sasa tumejielekeza tunanunua magari kwa maafisa elimu wilaya zote Tanzania nzima. Piga makofi tafadhali. Ndio maana kipindi kile niliwaambia nilivyokuwa kule Mwanza, sasa maana yangu ni nini? Kuzipenda private school zimekuwa benchmark. Sasa serikali inakuja tuna maji vizuri, mwisho wa siku tunapata elimu bora. Na nilizungumza kipindi kile, matokeo mazuri ya kidato cha sita tutaanza kuiona mwaka 2019. Na nilisema ikifika 2019 tunatarajia kuona sio chini ya shule tatu ziwe zimeingia shule bora za government. Lakini nikisema ikifika 2020 sio chini ya shule sita zitaingia kwa matokeo ya form 6, sio chini ya shule sita zikaingia katika 10 bora. Na nikasema matokeo ya O level tutaanza kuiona mwaka 2022, ambapo sio chini ya shule tano mwaka 2020 zitaingia shule za umma. Huo ndio uliokuwa mpango wetu. Mwaka jana shule 4 ziliingia shule za government katika the 10 best school kwa matokeo ya form 6. Piga makofi tafadhali. Mpango ule mwaka huu umejieleza. Elimu oye! Mkuu wa mkoa, kaimu mkuu wa mkoa, wewe una mkoa wako wa Dar es Salaam, hili tukio kubwa hapa. Hii ndiyo safari ambayo Mheshimiwa Rais ametutuma sisi wasaidizi wake kuifanya. Ndio maana mwanzo nilikuwa nasema sasa maana yake nini? Tutakuwa tumezalisha watoto bora wa Kitanzania wanaotoka private school, wanaotoka na public school. Maana yake sasa inakuwa ni opportunity cost, kupanga ni kuchagua. Hii ndiyo Tanzania ambayo Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akiitamani iweze kuwa. Leo hii tumekutana hapa kwa furaha nzuri sana. Na nilisema pale, humu ninafahamu, nilisema siku ile. Nikasema lazima tufike nchi tuwe serious. Ilifika muda kila mtu sasa anaona, kwa sababu huku upande wa serikali kidogo kulikuwa kumelegalega, kila mtu anaweza kaamua aanzishe shule yake tu. Ametafuta dengo yote na ametafuta walimu wake, hata singe sio qualified, anaweka tu ili mradi watoto waweze kwenda. Nikasema tunahitaji sasa Tanzania tuwe na shule nzuri public school na tuwe na shule nzuri private school. Wale wengine makanjanja wanaona kama hii ni sehemu ya kufanya biashara, kuwalia ada wazazi, wengine watafezi out wenyewe. Tunataka mtu wa private school atoe elimu nzuri kwa ajili kumsaidia mtoto wa Kitanzania. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba tutakuwa tumepata shule nzuri za serikali, tutakuwa tumepata shule nzuri za private, tutakuwa tumetoa wale wengine wajanja ambao inawezekana wangekuwa wanatupeleka mahali ambapo sio sawa sawa kwa mujibu wa taifa letu. Ndio maana nikasema mwaka jana nataka nianzishe ndoto hii ya kutoa zawadi, na nilipowashawishi wenzangu mlinikubalia sana. Niwashukuru sana watendaji wangu wa ofisi ya Rais TAMISEMI kwanza kwa kukubali wazo hili nilokuja nalo. Lakini hakika naomba nikushukuru sana Dr. Msonde. Umefanya kazi kubwa. Wakati natoa wazo hili nikasema wewe ndio mwenye marking scheme, unajua nani kafaulu kwa kiwango gani.
Dr. Msonda, nikushukuru sana kwa kuwezesha jambo hili linaenda vizuri. Hongera sana Dr. Msonda. Wewe ni mzalendo. Lakini kushukuru sana kijana mwenzangu Abdul Malik wa Global Education Link. Wakati natoa wazo hilo ukasema, brother, hakuna shida. Mimi mambo mengine tutafanya, tutayaratibu. Hilo wewe umetoa wazo, ni ndoto na nini, lazima tulifanyie kazi. Kwa kweli nikushukuru sana Abdul Malik kwa kusaidia uratibu wa zoezi hili. Mwaka jana tulianza na mwaka huu sasa limeenda vizuri, limeshabini na mimi nimefurahi sana, ukumbi umejaa wa Tanzania. Kwa kweli Watanzania hongereni sana sana sana. Ndugu zangu, nchi hii lazima ijengwe na wazalendo, na wazalendo wenyewe ni sisi wenyewe tuliokuwepo hapa nchini. Hakuna mtu yeyote atakuja kutujengea nchi yetu isipokuwa ni sisi wenyewe, lazima tuthubutu. Ndio maana niwashukuru sana CEOs, table ya CEOs. Juzi nilipokutana nanyi kuwaeleza jambo hili kama kubwa, kama ni mustakabali wa nchi yetu, kueleza mambo haya, kuna mambo mnaweza mkayafanya kwa ajili wote mlikubali. Ndugu zangu, nawashukuru. Huo ndio uzalendo wa taifa letu hili. Naomba kuchukua fursa hii kuwapongeza vijana wetu hawa 141 walikuwepo hapa. Hawa vijana wametoka katika shule mbalimbali. Tumeona kijana Alex anakuja hapa, aliyotoka Kibaha, amesoma O level pale Kibaha na A level amesomea Kibaha. Lakini ukiangalia vijana wote tunawaleta hapa ni kwa ajili ya kufanya recognition ya kile kitu kikubwa walichokifanya katika maisha yao. Hili wamefanya kwa wao kama wao, lakini wamefanya kwa ajili ya taifa letu. Lakini wamefanya hata wazazi wao wanarudisha feedback kwa wazazi wao kwamba vijana waliopata malezi wameelekezwa kwenda shuleni, wamefanya kile walichoelekezwa. Hii ni funzo kwa vijana wengine waliokuwa mashuleni leo hii wanafuatilia mkutano huu, waone kumbe na wao wanaweza kufanya vizuri pale wanapothubutu kufanya vizuri pale shuleni. Vijana wangu nawapongeza sana kwa hili jambo mlilofanya kufanya vizuri. Hawa ni vijana mahiri. Kwa vijana wa A level tunao 61. Nadhani na O level waliomaliza form 4 nadhani tunao kama vijana 80. Mmefanya vizuri ninyi vijana, mnastahili sifa. Hawa ndugu zangu wa Tanzania ndio vijana bora waliokuwa na ufaulu mkubwa katika masomo ya O level, yani form 4 na form 6. Tuwapigie makofi jamani hawa vijana. Ndio nikasema mimi kama hizi ni ndoto zangu tu, ambao sasa jambo hili serikali tumelirasimisha rasmi. Sasa tuendelee kufanya recognition ya vijana wetu wanaofanya vizuri katika elimu. Lakini naomba niwapongeze walimu wote mlioko kushoto kwangu. Ninyi walimu, na hapa mna walimu wenzenu huku ndani, lakini walimu wenzenu wote wanawafuatilia katika taifa zima kwa kazi kubwa mlioifanya. Ninyi ndio walimu ambao mmeonekana mmekuwa mahiri kwa kutoa vijana wa umahiri sana. Tena nafurahi kuna walimu kina mama na kina baba. Sisi Wazaramo sasa Watwanzi na Wambigano. Tuwapigie makofi jamani. Walimu wenzenu leo wanawatamani sana. Na ndio maana nikasema walimu hawa angalau wafike hapa mbele, tuwashukuru tu. Tuwashukuru kwa hichi walichokifanya. Wamefanya kazi kubwa kuwafundisha watoto. Walimu wanaotoa AAAA katika masomo ya Arts and Science. Lazima mwalimu Kaboyo tumuite hapa. Na ndio maana nikaelekeza nikasema walimu hawa na wanafunzi wapate kabisa makombe mazuri, na mnaona hapa yanavyopendeza. Utaenda utaweka pale mwalimu wangu pale, kama mwalimu wa kike utaweka pale mume wako naambia ndio nimeshinda, kama mwalimu mwanamume utamwambia mke wangu ndio nimeshinda. Siku hiyo sherehe kutwa nzima. Walimu oye! Sherehe zote zote kuanzia breakfast ya asubuhi, chakula cha mchana mpaka ugali wa jioni. Wewe bingwa. Lakini mwanafunzi unakuwa una kitu ambacho kinakuweka kumbukumbu katika maisha yako. Ndio maana nikasema jamani, ngoja tuwaite. Na nishukuru sana waratibu, nikasema vijana mwaka huu wakija hapa lazima wapate study tour. Nikushukuru sana Abdul Malik Vijana wetu mwatembeza, wameenda Makumbusho, wameenda Nyerere kule, wametembea Dar es Salaam kuona kwamba nini thamani ya elimu walioifanya. Na walimu wenzangu wengine ndio muone, ndio mambo yenyewe ndio yako hapa, yako hivi. Tukifanya hivi ndio taifa letu tutalipeleka mbele. Na Gerard, mwaka jana nilikuagiza katika matokeo ya mwaka jana nilisema wale vijana the best waliofanya vizuri wachague shule zao wanazotaka kwenda, wachague combination zao wanazotaka kwenda. Ninaamini mwaka jana lilifanyika, na ninaamini kama hawa wako hapa, kwa sababu shule sasa vijana wameshafanya, wameshaenda form 5. Lakini kama kuna kijana ambaye umempeleka katika shule singine hajalizika, akupe taarifa umpeleke shule anaipenda yeye. Ndio maana ya kufanya vizuri. Na hawa form 6 wanaenda vyuo vikuu hili, mimi namwachia katibu mkuu hapa, sababu hawa tena huku kwangu ndio wameruka wameshautambawa. Katibu mkuu Wizara ya Elimu na vyuo vyako vikuu utashughulika nao. Lakini itapendeza kwa mfano hawa vijana wako 61 tu. Hivi kama mtu amechagua sengine University of Dar es Salaam, afu ukampeleka katika chuo kingine asichokihitaji, hivi inashindikana kumpeleka katika ndoto yake the best student? Nadhani katibu mkuu inawezekana ukalipata nani? Akili nitawaachia nyinyi kwa sababu watoto bado hawajaanza. Hawa wachague shule yoyote wanataka kwenda, chuo chochote, ili mradi wengine waone wivu na wao mwakani waongeze. Mmemsikia mwalimu mkuu wa Dar es Salaam amesema hakubali, ametoka huko katika namba za viatu, sasa ameingia 10 bora, huwezi kuamini. Na pale nilikuwa nampa mkono, amesema mwakani mimi sio chini ya 3 bora, mpigieni makofi. Tunataka hii platform ni platform ya kutiana hasira. Nataka watu wangu muwe na hasira. Kila mwalimu apate hasira, mwanafunzi apate hasira. Mwisho wa siku tunatengeneza elimu yetu inakwenda mbele. Kwa hiyo Dokta, hawa form 6 hawa ni wa kwako. Kwangu wameshatoka. Wewe unaweza kumtuma mtu wako akawauliza tu. Inawezekana wengine hapo wanadukuduku hapa. Amefaulu vizuri the best, lakini sasa katika selection ikapelekwa chuo ambacho nini? Sio interest yake. Au amepeleka katika fani sio hamu yake. Kwa nini hawa tusiweke special kwamba kila mtoto anachokitaka ndio aende kusoma, tena wa vyuo vikuu? Mimi nadhani hilo daktari alishindikana hilo. Dokta oye! Lakini bodi ya mikopo, hawa kuna watoto wanaondoka, hao wengine wamefaulu lakini choka mbaya, tia maji tia maji. Hivi kwa nini watoto kama hawa wasingepata kwamba ukipata wewe ukiwa ndo the best unapata 100% scholarship? Hii krimu unayo 61. Nilikuwa na ndoto kwa kipindi kile nasema kwamba nataka nianzishe a Minister Award ambayo hiyo tunaweza tukabadilisha ikawa sengine a President Award, ikawa kama ni kwa mfano hii anachofanya Mheshimiwa Rais ni kikubwa. Hawa vijana wetu kwa mfano hawa si hawa ndio wako 61 tu, kwani wengi? Kwani ni wahangaike? Na mkurugenzi wa bodi ya mikopo kwa hapo unachukua karatasi wako unaorozesha tu, alafu unaenda kaangalia katika screen pale. Hawa mambo yao vipi? Wengine watamani mwakani, mwingine anatamani asema na mimi sikubali. Lakini vile vile vyuo vikuu, kwa nini vyuo vikuu vingine vya nje vinatoa scholarship? Nenda Glasgow University, Boston University na vyuo vingine mbalimbali. Kwa nini wana package ya scholarship kila mwaka? Kwa nini na nyinyi msije mkasema sisi kama scholarship za vyuo hizi Hivi vyuo vinashindwa hata kutenga scholarship tano tano kwa wanafunzi waliokuwa bora katika shule kila mwaka kuwachukua? Hizo ni sehemu za motivation ya vijana wetu, wanakuwa na hasira za kuendelea kufanya vizuri kwa sababu kuna mambo makubwa yanakuja. Mimi naamini nimechomekea key message sent and delivered for action. Dr. oye. Dr. anasema umenipiga chembe nishatapika hapa. Tayari University of Dar es Salaam wanasema wanachukua. Piga makofi tafadhali. Tunataka UDOM wafanye hivyo, SUA wafanye hivyo, Mzumbe wafanye hivyo, Mkwawa wafanye hivyo, Musti wafanye hivyo. Mwisho wa siku zile scholarship nazo zinapunguza hata mzigo katika bodi ya mikopo. Kuna scholarship zingine zinatoka katika vyuo moja kwa moja. Alafu mtoto anajisikia ana thamani kubwa ya kizuri anachokifanya. Na tunajenga taifa ambalo taifa nasema watu wanakuwa full motivated. Na hili waratibu wangu, tuende huko mbele. Hata hao walimu hivi, kama mwalimu yeye siku zote anatokea yeye tu anachukua miaka mitatu mfululizo. Mimi nafahamu katika mpira kuna kile kikombe bingwa akichukua mara tatu mfululizo kinakuwa cha kwake. Simba oye! Yanga oye! Mimi nafahamu manake nakumbuka kuna kipindi fulani hapa Yanga kana ile kombe mpaka wakamwambia Yanga baki nalo. Alafu hapa nasikia juzi juzi naye Simba nao kidogo wamenani, wakaambia naye Simba kachukua mara nyingi zaidi. Kwa hiyo inatia raha. Sasa kama walimu, waratibu wangu mtaangalia, kama mwalimu miaka mitatu mfululizo huyu anakuwa kipanga siku zote tunamuita hivi, kwa nini tusimpe bonus ya kumjengea nyumba hata vyumba viwili na sitting room tu? Kajumba tukawastani vizuri, yani yeye aone kama halifanya kazi, ameona jambo hili. Mimi nawaambia hivi kwa sababu mimi leo ni waziri wa TAMISEMI na hii ndio ilikuwa ni maono yangu kuanzisha jambo hili. Ni yangu, nataka jambo hili lidumu. Na mimi niwaombe wote wa serikalini, hili lilikuwa ni wazo nimelianzisha, lakini naomba jambo hili liwe endelevu, liende kuota mizizi mipana zaidi. Tulianza mwaka jana, mwaka huu mwaka wa pili, kiwe na kikosi kazi maalum cha kuhakikisha jambo hili linakuwa ni endelevu katika taifa letu hili. Litazua mambo muhimu sana kwa mustakabali wa taifa letu. Leo hii masio wako hapa, lichomekea hapa. Ukiangalia hawa vijana the best. Juzi nilikuwa nateta na nyinyi pale tulipokuwa. Hivi hawa wakienda huko chuoni, kwa nini ile wakirudi likizo kwamba wasije katika makampuni yenu wakawa wanafanya kazi tu muda wote? Yaani kijana aliyofanya vizuri wa science anajua akitoka na huko moja kwa moja ile wakati wa likizo anaenda katika kampuni fulani wakati yuko chuo, yuko katika internship, yani ni mfululizo. Tutakuwa tumezalisha vijana wazuri wakimaliza ambao wanafanya kazi vizuri. Bakhresa Companies na makampuni mengine yote, akina Tigo, akina CRDB, NMB, wote mnaweza mkawa mnachukua hawa mnacheza nao tu. Na vijana, mtu mwingine anasema kumbe mimi nikifanya vizuri nikiwa the best nikienda chuo kikuu, basi hata kile kipindi cha mapumziko kile makampuni atakuwa ananiita ninafanya kazi. Kila kijana atakuwa na usongo wa kufanya vizuri zaidi kuliko mwenzake. Haya mimi nayachokoza tu, lakini mimi naamini haya ni mambo ya msingi kwa taifa letu. Na hili ndugu zangu, naomba niwaambie, tumshukuru sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Naomba niwaambie, rais wetu halali, naomba niwaambie, mimi ni msaidizi wake wa karibu, halali kwa ajili ya Watanzania katika kuboresha elimu katika mambo mbalimbali. Na kipindi kile unaona changamoto ya walimu na nini, tukaongeza walimu 18,181 walienda shule za msingi na sekondari. Na juzi juzi unaona mchakato umefika stage huko stage za mwisho, walimu 13,526 ambao nao wanaingia kwa ajili ya kuongeza rasilimali watu katika sekta ya elimu. Tulikuwa na changamoto ya vitabu mwanzo, leo hii ratio ya vitabu imeshuka kabisa. Lengo kubwa ni kwamba walimu, watoto waweze kusoma vizuri. Katika shule za msingi tuliamua walimu kuwapeleka katika mpango wa KKK. Baada ya tafiti za mwanzo zimeonyesha kwamba watoto wengine wanamaliza darasa saba hawajui kusoma na kuandika. Leo tumefutilia mbali shida hiyo. Tumepeleka walimu katika package mbalimbali katika vyuo vyetu vya ualimu kwenda kuwapa mbinu za uchopekaji. Leo walimu wanaweza kudeliver vizuri material yao wakiwa katika mashuleni. Watoto tumetoa changamoto ya watoto kutojua kusoma, kuandika na kuhesabu mashuleni katika shule za msingi. Haya yote ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa kuwapenda watu wake wa Tanzania. Na ndio maana nimesema sisi wasaidizi wake tukaona katika jambo hili lazima kwamba juhudi kubwa inayofanyika tuwapongeze wale waliofanya kazi kubwa. Kwa kweli hongereni sana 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 sana. Mimi ninaamini spidi hii mwakani itabadilika. Na mimi nataka niwape changamoto kubwa zile shule mwaka huu zilizoongoza. Inawezekana mwakani wengine wakawatupa nje. Kuna watu wana hasira sana na nyinyi mlioongoza. Wengine saizi ndio wanaanza kuvuta socks sasa vizuri. Mwakani tutashuhudia mambo mengi ya ajabu. Na nimekuona mkuu wa shule ya Kisimiri pale. Hey, ile shule toka ianze haijatoka 10 bora, toka ianze wapigeni makofi. Lakini ile namba moja wanachora kila mwaka, kila wakati pale. Yaani kila mwaka, kila wakati wanapiga mstari. Shule ya Kisimiri timu imejipanga vizuri, walimu wamekaa focus, na shule zingine zote nazo zinapambana. Manake tunajenga taifa bora. Na mimi naamini kwa spidi hii tunaondoka nayo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapofika 2025, taifa la Tanzania katika upande wa elimu litakuwa taifa lenye mfano lililofanya mapinduzi makubwa sana katika sekta ya elimu katika ukanda wetu huu. Kikubwa zaidi, tuendelee kujizatiti kwa pamoja na kuendelea kushirikiana kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu, kwa sababu sisi sote ni Watanzania. Ndugu zangu, leo tumekuja katika shughuli ya tuzo, na hakuna shughuli nyingine, leo ni shughuli ya tuzo. Niwaombe walimu wote, kwanza niwashukuru kwa kweli. Kitendo cha walimu cha kufanya kazi kubwa ya utoaji wa elimu nchini mwetu. Takwimu hapa tulivyokuwa tunasomewa, kiwango cha ufaulu katika elimu ya sekondari kilivyopanda, katika elimu ya msingi kilivyopanda, matokeo ya kidato cha pili elimu ilivyopanda, yale ya form 4 tulipofikia sasa asilimia 80 plus huko, yale ya form 6 kutoka 97 mpaka 98.3. Manake kasi imekuwa kubwa. Hii ni faraja kubwa, lakini kazi hii heshima kubwa tunawapa nyinyi walimu. Walimu hongereni sana sana. Na mimi niwatake wasaidizi wangu chini, tuendelee kuwasaidia walimu wetu, tuendelee kuwasupport. Haitofurahisha mwalimu ana shida kubwa anakuja halmashauri, wewe afisa elimu wilaya unamfrustrate. Kwa mfano, chukulia mwalimu anayotoka kijiji cha Mbwera katika wilaya ya Kibiti, ambao mpaka avuke yuko Delta katika visiwa vile, mpaka avuke kule aje avuke katika ile daraja la Mbuchi, atoke pale afike Muhoro, atoke apande gari au pikipiki uje afike Kibiti, alafu anafika pale afisa elimu sengine hamsikilizi. Mwalimu fikiria yuko kijiji kimoja kile kingine Wampembe kule ndani kabisa, atembee kule, anakuja hapa na Manyere mjini Mkasi, anakuja anakuta afisa elimu, anakuja kwa jambo la msaada umsaidie.
Jambo fulani hutaki kumsikiliza. Wakati mwingine walimu wanataka motivation ya kuwa recognized na kusikilizwa kazi zao vizuri. Mimi naamini kwa vile sasa sote tunaondoka vizuri pamoja, ninaamini walimu wangu wataendelea kusikilizwa vizuri, kuendelea kufanya kazi yao vizuri zaidi. Lakini niwashukuru sana kwa kazi kubwa tunaendelea kuifanya, hasa swala zima la maeneo mengi tulikuwa hatuna maafisa elimu. Ofisi yetu imefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunajaza maeneo yetu yasiyokuwa na maafisa elimu. Na niwashukuru maafisa elimu wote wilaya na taaluma, wale wa takwimu, lakini maafisa elimu mikoa. Leo hii tumeshuhudia mafanikio makubwa katika sekta ya elimu. Ni kwa usimamizi wenu madhubuti ndio maana tumesonga mbele katika nchi yetu. Tumesonga mbele katika kusimamia elimu, tumesonga mbele katika kuweka mazingira wezeshi ya elimu, ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Ni kwa ajili ninyi mliohakikisha kwamba mnasimamia vizuri kazi hiyo katika maeneo yote. Lakini wapongeze sana wakuu wa mikoa katika maeneo yote kuendelea kushindana kusimamia elimu. Lakini wapongeze wakuu wa wilaya, kila mtu katika eneo lake anavyopambana kuhakikisha wilaya yake inafanya vizuri katika elimu. Na mwakani inshallah, Mungu akijalia, tutatoa zawadi maalum impersonal ya ngazi ya mikoa na wilaya waliofanya vizuri kuliko wengine. Kwa lengo kubwa ni kwamba hii tunataka slogan hii ya elimu kwenda mbele ni slogan ya kwetu sisi sote na kila mtu aweze kuparticipate vizuri. Lakini hata hivyo, waratibu wangu, mwakani wekeni vizuri jambo hili. Hata wadau wakubwa waliofanya kufacilitate vizuri tuwape special award. Siku hiyo nao wanakuja kupokea tuzo maalum as a recognition ya kazi kubwa walioifanya. Kwa sababu najua kwamba wadau hawa wamechangia madawati, wamechangia vitabu, mazingira ya kusomea, wamechangia madarasa kutoka katika CSR zao na mambo mengine, kwa lengo kwamba elimu yetu isonge mbele. Kama nilivyosema, ndugu zangu, leo ni siku ya tuzo. Binafsi mimi nimehemewa na furaha. Ndoto ilikuwa kama mchicha, sasa imekuwa kama mbuyu. Piga makofi tafadhali wapendwa. Leo hili limekuwa ni jambo kubwa kwa ajili ya Watanzania. Lakini wakati tunaenda katika zoezi la kutoa tuzo, niwahabarishe jambo lingine, swala zima la amani ya nchi yetu. Ndugu zangu, tuna kila sababu kuendelea kudumisha amani ya nchi yetu. Bila amani tusingeweza kukaa kama hivi Watanzania, ambao vijana wetu na walimu wetu waliofanya vizuri leo tunasema tunataka tuwapongeze, ni kwa ajili ya amani. Amani hii ndio itaweza kutengeneza mambo. Tuna mambo mengi mazuri nchi yetu tuliyofanya yanapaswa kulindwa. MC hapa alikuwa anatolea mfano na mtani wangu hapa Msukuma alikuwa anatolea mfano kwamba kuna Wazaramo kutoka maeneo mango pale pana daraja, alikuwa anachomekea tu pale. Haya madaraja kuna wengine wanatamani yavunjike hata kesho. Sasa fikiria nchi yetu ndani ya kipindi hiki ni mangapi yamefanyika alafu yaharibike. Fikiria ujenzi wa madaraja la Mfugale na haya madaraja manani, hii flyover ya Ubungo. Fikiria hii barabara 8 inaondoka mpaka Kibaha, tena sasa hivi itaondoka mpaka Chalinze. Wasiotewea mema watataka hata mabomu yapigwe pale yavunjike kila kitu. Fikiria mpango wa serikali ambayo mpaka sasa imeshatumia shilingi trilioni 2.1. Dar es Salaam peke yake imemeza shilingi bilioni 660. Ukienda Mwanza, Arusha, Tanga, Mbeya, Dodoma, Mtwara Mikindani na Ujiji na Ilemela, hawa wametumia shilingi bilioni 840 kuwajengea barabara, kuwawekea mataa, kuwawekea madampo, kuweka mifereji. Fikiria halmashauri zingine mbalimbali za manispaa na miji ambazo zimetumia shilingi bilioni 570, ukichukua zaidi ya shilingi trilioni 2.1. Hakuna mji wowote unaojua Tanzania leo hii ndani ya miaka 5 haujabadilika. Nenda Morogoro, Morogoro ya 2015 sio Morogoro ya leo. Nenda Iringa, nenda Mbeya, nenda Tabora, nenda Musoma, kokote na kuitwa manispaa, ndani ya miaka 5 angalia ujenzi wa barabara za lami za kisasa zaidi ya shilingi trilioni 2.1 zimetumika. Wengine watatamani mambo hayo yaharibike. Nenda katika mtandao wa barabara hizi kuu zetu zilizoharibika. Fikiria watu wa zamani wanaohangaika kutoka Mpanda kuja pale Tabora.
Nenda kazi inayofanyika kutoka Mpanda kwenda Tabora, utakuta wakandarasi wako site. Toka Tabora njoo hapa Itigi, kazi inakamilika. Toka Mpanda nenda Sumbawanga, nenda Kigoma pale, wakati unaenda Uvinza, kazi inafanyika. Watu wa Songea na watu wa Mtwara walikuwa disconnected, hakuna barabara nzuri. Leo hii barabara imekamilika. Tembelea, shuka, unatoka pale Songea nenda mpaka Mbinga, shuka chini mpaka Mbamba Bay Nyasa. Angalia kazi inakamilika. Angalia mwalimu zamani anataka kwenda makao makuu ya nchi, atoke Mbeya, alikuwa aje Iringa, aje Morogoro, arudi Dodoma. Leo hii angalia kipande cha barabara kati ya Iringa, Dodoma, Babati kwenda mpaka Arusha. Wengine hawatamani hayo mambo, wanataka yaharibike. Leo hii fikiria nchi hii, hakuna Mtanzania yoyote ambaye alikuwa anaamini ndani ya miaka hii mitano. Leo ndugu zangu Wachaga wangekuwa wanaondoka Moshi kwa treni, walikuwa hawaamini. Leo hii kwa mara kwanza uwekezaji mkubwa, treni iliyokuwa imekufa zaidi ya miaka 20 na leo inaenda mpaka Arusha kule, treni imerekebishwa. Hakuna hata Mnyamwezi yoyote alikuwa anafikiria kwamba ingejengwa standard gauge mpaka kule sasa hivi. Piga makofi tafadhali. Nchi inapotumia zaidi ya shilingi trilioni 7.06 ujenzi wa standard gauge. Kipande cha kwanza Dar es Salaam mpaka Morogoro, cha pili kutoka Morogoro sio Dodoma, ni Manyoni, pale Makutupora ni Manyoni mkoani Singida. Acha kipande cha Isaka kwenda Mwanza, ujenzi unataka kuanza. Wengine hawatamani mambo hayo. Fikiria nchi yetu ilipigwa vita, swala zima la Stigras. Soma historia na vitabu mbalimbali, mradi ule ulishapigwa vita miaka nyingi, toka enzi za baba wa taifa, toka ndoto zilipokuwepo. Leo hii fedha za Watanzania zaidi ya shilingi trilioni 6.5, ambayo nchi yetu toka tunapata uhuru na kabla ya uhuru mpaka leo tunazalisha megawati 1650. Mradi mmoja peke yake utazalisha megawati 2115. Wengine wanatamani waende pale apige bomu ule mradi wote umalizike. Leo hii angalia ndugu zangu watani zangu kule kanda ya Ziwa walivyokuwa wanapata shida kuhusu katika usafiri wa ziwa pale. Nenda kaangalia MV Victoria inayojengwa ni mpya. Nenda kaangalia vile vivuko, sio MV Butiama, sio ni vyote. Angalia madaraja yote. Hivi mtu wengine wanatamani kweli daraja lile liwepo Tanzania? Hivi watu kweli wanatamani Busisi leo lijengwe daraja la kilomita 4? Nani anatamani daraja la Tanzanite ambao utakuwa utalii mkubwa wa nchi yetu? Nani angekuwa anafikiria watu wa Singida hapa Iramba wangeweza kuunganishwa na watu wa Meatu kwa daraja la Thibiti pale ambao ni daraja kubwa linapita katika mkondo mkubwa wa bonde kubwa? Wengine wanatamani mambo hayo yaharibike. Ndugu zangu wa Mbulu, nenda pale sehemu inaitwa Mto Magala, unakotoka hapa Babati unapoenda pale Mbulu, walikuwa hawezi kupita, lazima wapite Kudongo Beshi zamani. Leo hii daraja limepita, kazi imefanyika. Angalia watu waliokuwa wanatabika swala la nini la maji. Nenda kwa watu wa Simanjiro, angalia walivyokuwa wanahangaika wanapata maji, kupata maji. Nenda kwa watu wa Longido, watu wa Longido wameteseka miaka yote. Nenda kwa watu wa Kigoma, maeneo hayo yote unaangalia uwekezaji mkubwa kila eneo. Serikali imewekeza fedha nyingi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi maji kila maeneo. Wengine hawatamani. Nchi yetu ilikuwa inatia aibu. Hata ndege tulikuwa hatuna. Ukienda pale unakuta KQ, Precision na zingine. Haiwezekani nchi ndani ya muda mfupi wenzetu wanatushangaa kununua ndege 11 na 8 zimeshaingia nchini, tena kwa cash money ya Watanzania. Alafu inawezekana mtu mwingine atatamani haya mambo yaharibike in fraction of second. Utulivu tuliokuwa nao ni swala zima la amani. Leo nchi yetu, nyinyi ndugu zangu wengine hapa tuko Dar es Salaam hatujui shida. Kuna watu wengine wanatembea zaidi ya kilomita 200 kwenda kupata huduma. Fikiria watu wa mfano sehemu moja inaitwa Karia. Mtu kutoka hapa Kigoma mjini unakuja Uvinza, nenda unafika mpaka Karia zaidi ya kilomita 200 na kule kulikuwa watu wanataabika, hawana kituo cha afya. Serikali imeenda katika vituo vya afya 487. Serikali imeenda kujenga kule kituo cha afya Karia. Na nashukuru sana kituo kile, juzi juzi ndio kimemsaidia ndugu yangu Zito. Hey. Namshukuru Mungu. Yaani kule mwanzo mtu akipata hana msaada wa aina yoyote. Kutoka Karia unakuja hapa mpaka Uvinza mjini, mpaka mtu mpeleke wapi? Kigoma. Ilikuwa ni changamoto, lakini vituo hivyo vyote vina huduma zote, vituo 487.
Nchi yetu toka napata uhuru mpaka 2010 tulikuwa na hospitali za serikali za wilaya 77 peke yake. Leo hii ndani ya miaka mitano hospitali za wilaya 99 mpya. Piga makofi tafadhali. Acha hospitali za mkoa, nenda kule kwa baba wa taifa kule Musoma, angalia hospitali kwa imetelekezwa miaka mingi, nenda kaiangalia leo hii. Nenda Mtwara, angalia hospitali ya rufaa ya mkoa. Nenda kule nani Njombe, angalia hospitali inayojengwa. Nenda Simiyu, nenda Geita. Acha uwekezaji mkubwa leo, nenda hapa Mloganzila. Kuna watu wengine wakifika Mloganzila pale wanafika, mtu mmoja akafika basi, bwana, hii ni 5 star hotel. Piga makofi tafadhali. Haya nawaambia ni swala zima la amani. Amani tukitunza, haya mazuri yote ndio tutakuwa nayo. Otherwise wengine watataka haya mambo yaharibike kabisa, yasiwepo katika rekodi ya nchi. Niwaombe, tunaenda katika uchaguzi kesho kutwa. Tusicompromise na swala zima la amani ya nchi yetu. Amani ya nchi yetu ni jambo la msingi sana. Niwaombe sana ndugu zangu, wakati tunashukuru hizi tuzo, kwa sababu vijana hao ndio watakaoenda kusoma. Bila amani vijana wote watasambaratika, waweze kwenda kusoma. Vyuo havitokalika, madarasa yetu hayatokalika. Lazima wa vijana tuwatengeneze. Hata wapo ni vijana bora, lakini amani ikiondoka hawa wote wanapotea. Hakuna mtoto atakaa utulivu shuleni, tutakuwa tumesambaratisha taifa letu. Niwaombe ndugu zangu, ajenda ya amani ni jambo la msingi kuliko jambo lingine lolote. Ndugu zangu wanatuzo, maana nyinyi wote wanatuzo. Binafsi mimi nimelemewa na furaha. Isipokuwa niwaombe sana jambo hili liwe endelevu. Niwaombe sana jambo hili liwe nini? Endelevu. Mimi nilikuwa kama ninatoa wazo tu kuchokoza. Sasa jambo limekuwa zuri na nyinyi ndio mnaratibu. Jambo hili niwaombe liwe endelevu. Sisi kazi zetu hizi ni very perishable, sisi wanasiasa ni very perishable. Kwa hiyo tunataka kitu hichi kikiweka, tumeweka, na bahati nzuri ninakumbuka jambo hili. Tulitengenezea misingi na kuweka guideline maalum. Tumeandika na kitabu na kusaini mimi mwenyewe. Mwongozo wa jinsi gani utoaji, sio jambo la mwongozo kabisa upo wa kitabu kilichokamilika. Na Dr. Msonda nikushukuru sana sana. Wewe siku zote nitakuwa nakushukuru. Huyu jamaa anenepi siku zote hivi hivi, lakini anafanya kazi kweli kweli. Katibu mkuu, bwana wewe una mtu kabisa, naomba nikwambie una mtu. Kwa kweli nikushukuru sana Dr. Msonda. Nikushukuru sana katibu mkuu Wizara ya Elimu. Wewe baba ni baba, huyu katibu mkuu ni mtu wa ajabu sana. Katika mtu rahimu sana. Naomba niseme mtu rahimu sana, na ukimwambia jambo anakusikiliza. Mungu akutunze sana sana. Hanaga maneno mengi mkubwa wangu, na miwani yake ile kidogo tu tayari anagurusa kidogo basi. Nikushukuru sana sana. Nimshukuru sana katibu mkuu wangu Injinia Nyamuhanga katika upande wa watendaji na timu yake Gerard, mmehangaika sana, kina Nestori, mmefanya kazi kubwa sana sana. Manaibu wangu niwashukuru sana sana, Waitara na mwenzao Kandege. Najua mlitoka kule mbali kutafuta kura, lakini nikasema jambo hili waziri lazima tulimalize pamoja. Niwashukuru sana na uchapakaji wenu wa kazi. Kwa kweli naomba TAMISEMI ina majembe. Hawa jamaa wanapanda na kushuka. Hamna kupigia midochi hapa. Jamaa wako vizuri sana. Mungu awabariki sana. Nikushukuru sana ndugu yangu Abdul Malik na timu yako ya Global Education Link sana. Nikushukuru kwa kazi kubwa uliofanya ya uratibu na timu yako, vijana wale hawalali, nafahamu usiku mzima mnahangaika, ni kwa ajili ya uzalendo wenu. Huu ni uzalendo uliopitiliza, na mimi nafurahi sana uzalendo kama huu. Niwashukuru sana CEOs sana. Kwa kweli mimi I'm so proud of you sana. Niwashukuru sana. Niwashukuru wageni wote, maafisa elimu mikoa mliokuja hapa, maafisa elimu wilaya, wakurugenzi wa aina mbalimbali, walimu wetu wote. Lakini naomba niwashukuru kwa upekee walimu wa Tanzania kwa kazi kubwa, na naomba niwaambie salamu za Dr. John Pombe Magufuli. Nilipomueleza jambo hili, Dr. John Pombe Magufuli alitamani, naomba niwaambie, yeye mwenyewe ndo awe mgeni rasmi wa tukio hili la leo.
Ni kwa vile limeingiliana na nini? Na ratiba. Na alitamani hilo kwa sababu haya yote ni ya Dr. John Pombe Magufuli. Ameyafanya yeye kwa utashi wake kwa ajili ya wananchi wake wa Tanzania. Alitamani sana jambo hili awe wenyewe. Na naomba niwaambie, walimu wanawasalimia sana mwalimu mwenzenu. Mpaka na mimi nikaona tamaa, nikaona da, na mimi si fundi seremala, si mwalimu bwana, mtu mkimtu mtu. Walimu oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anawasalimia sana. Anawasalimia sana. Na yeye ana imani mko naye kipindi chote. Aidha cha raha ama cha nini? Cha shida. Kwa hiyo Rais anawasalimia sana sana Dr. John Pombe Magufuli. Niwashukuru sana wanafunzi wangu mliokuja hapa, lakini niwashukuru sana wanahabari kwa kazi kubwa muendelea kuifanya kipindi chote. Kwa kuturushia toka ile promotion ya jambo hili, wanahabari mmefanya kazi kubwa sana. Nikushukuru sana ndugu yangu Mrisho Mpoto kwa habari yako ya Mzee Suleiman, mzee wa Maneromango. Halo. Njema njema. Haya, sorry niko nikao kidogo. Haya. Nikushukuru sana ndugu yangu Mpoto, habari ya Mzee Suleiman wa Maneromango. Na kilichonifurahisha nakwambia kwamba nyundo gharama yake ni shilingi kugonga shilingi 5,000. Lakini kujua pale kwenye kugonga kwa hiyo wewe ukilalamika ukiona ile nyundo haina maana, basi mimi nakuachia 5,000 yako ya kugonga. Sawa? Basi nilipe cha kwangu cha kujua wapi kwa kugonga. Piga makofi tafadhali. Kwa hiyo Mpoto umekuwa mzee wa nahau na semi sana, nishukuru sana. Baada ya kusema haya sasa naomba nitamke rasmi sasa. Sasa niko tayari katika zoezi la kukabidhi tuzo mbalimbali kwa walimu wetu na wanafunzi ambao wamefanya vizuri kwa matokeo ya kidato cha 4 na kidato cha 4 2019 na kidato cha 6 2020. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, ibariki elimu yetu, mbariki Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Asante sana kunisikiliza.
Asante sana, naomba tuketi. Huyu ndio mtoto wa Mzee Selemani, sisi tunamuita Mheshimiwa Selemani, mtoto wa Mzee Jafo, Mheshimiwa Selemani Said Jafo toka Kisarawe huko kwa Mheshimiwa Jokate. Kazi yake si mchezo mchezo. Kisarawe tunamuina mwana hano hano, yani mtoto wa nyumbani. Bwana, viongozi wako kutoka Kisarawe wako pale, hebu pungeni mikono inaone basi, mmetisha sana. Lakini Mheshimiwa Jafo kule Temeke kwa rafiki yangu.
Asante MC, classmate wangu Ndimbo, Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi wote kwenye meza kuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za mchana. Jukumu langu ni kusoma watakaopewa tuzo, na mimi nitasoma makundi mengine yote kuacha wanafunzi, na tutaanza na kidato cha sita ambapo kutakuwa na makundi mbalimbali. Tutaanza na mikoa, baadaye shule pamoja na wakuu wa shule, kisha tutakwenda walimu bora wa masomo, na kisha nitamalizia na wasimamizi bora. Kwa hiyo nitaomba kwa heshima mgeni rasmi pamoja na ujumbe wako muweze kusogea eneo la kutoa tuzo hizo, na tutaanza na mikoa mitatu bora.
Iliyofanya vizuri zaidi kwenye matokeo ya kidato cha sita. Nafuata afisa elimu wa mkoa. Mkoa wa Lindi. Mkoa wa Lindi. Basi baada ya tuzo hizo naomba wapate picha ya pamoja wote watatu wakiwa na vyeti vyao pamoja na Lindi. Tafadhali usiondoke, pate picha ya pamoja kwa kundi hilo la mikoa mitatu bora kwa mtihani wa kidato cha sita 2020. Asanteni. Kundi linalofuata ni mikoa mitatu bora iliyoboresha ufaulu kwa kiwango cha juu, highly improved regions. Nao tunaanza na mkoa wa Ruvuma. Makofi kwake. Mkoa unaofuata ni Simiyu. Simiyu, Simiyu. Simiyu tena umeboresha kwa miaka mitatu. Lindi. Lindi. Basi tunaomba tupate picha ya pamoja tena. Naomba turudi Lindi.
Attention please. Kampuni ya Seasoning Palette inakuletea Toby Peanut Butter Kipotable, siagi bora ya karanga kuwahi kutengenezwa nchini Tanzania. Imetengenezwa kutokana na karanga halisi 100%. Ni laini, tamu, inafaa kula na mkate, baga, pizza, keki, ice cream na kadhalika, au kupikia aina mbalimbali za mboga na chakula. Imetengenezwa na kufuata viwango vya kitaifa, kimataifa na kuhifadhiwa kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa.